Hau rĩu nĩho hatuĩka
Gera ũũ gwa Kĩnani haha kĩanda cua magoka maingĩrĩte irima. Rĩu magoka maingĩrĩte ndemu.
Yaani wameuza mpaka kaburi.
Kaburi iliachwa, huwezi kumuona ako huko juu.
Rushu kidogo kidogo, botige.
Nini?
Hau hena ũgĩ ũrĩkũ?
Wairigi nĩ waria wega mũno. Onawe rĩ, nĩ waria wega mũno. Na gĩthweri
Ndĩna namba yaku nĩngũgwetha, ndĩna kaũndũ ndĩrenda tũteithanie.
Thaitha mũno mũtige kĩ kurakara tondũ wona
No mundu anjikirie.
No watũneire hama na kĩrĩa watũneire no maringo twa.
Is a thousand.
Ite iria nene nĩ ciao, CC nĩ ciao.
Kama mtu wa kutoka kijiji hiki ni kutuma rambirambi za pole zangu kwa familia ya Kabaki. Tunaambia poleni sana kwa sababu ya kupoteza mmoja wetu. Familia hii ni jirani yetu, na hivyo sisi zote tunaomboleza pamoja na wao. Kuna hatari hata kama ni kuweka seng'enge, mtu anaweka seng'enge vikingi vizuri round, ndio mtoto asipitie mahali ateremke aanguke kwenye hizo mashimo. Lingine ni kwamba serikali tunajua kwamba kupitia kwa NEMA watu wote ambao wanachimba hizi mawe huwa wanashurutishwa kutoa shilingi milioni 1 katika kila kware inapeanwa kwa NEMA. Hii pesa ni ili mtu kama ataondoka na asizibe hizi mashimo, NEMA inaajibika kuja kuziba hizi mashimo. Tunataka kuuliza NEMA, tunawauliza wakuje wafuatilie hizi mashimo, kwa maana kuna hatari mingi sana hizi mashimo zikiwa zimebakia zikiwa open. Tutashikana kama watu wa kijiji hiki na tunaweza kuweka case katika koti, kwa sababu hii jambo ni lazima NEMA iajibike. Kama hakuna corruption ambayo inaendelea.
Ya jana kuna kijana mmoja alianguka Kware, walikuwa wanaenda kuogelea, lakini vile waliingia pale hakuweza kutokea. Aliaga dunia na akakufa, akaweza kutafutwa lakini hakuonekana, lakini asubuhi amepatikana. Sasa kenye tunaweza sema watoto wetu wasikie, wasirudie kuenda kuogelea Kware, ndio wazazi wanabaki na machozi. Ombi tuko nayo tufunikiwe, juu watoto wamekufa sana. Hata kama si watoto, kuna watu wakubwa wanaanguka Kware, wengine wanaaga.
Hapo ni kweli kaunti zimekuwa zikiokota cess kwa miaka zenye county government ilianzisha, wamekuwa wakiokota. Sasa na ni muhimu Hiyo cess ya upande wa huku itufanyie kazi na itekeleze wajibu wake ipasavyo.
Tungeuliza NEMA wakati hii mashimo imekamilika, kwa vile kuna zile pesa huaga wanaachiwa wakati mtu anaanza hiyo kazi, wawe wanarudi hapa na wanaangalia hiyo mashimo imezibwa kabisa na imemalizika, isiwe inatuletea mikasa kama hii ya kupoteza watoto wetu. Wengine ni wazazi wako na familia, na mtu akipotezwa tunakuwa na wajane juu ya negligence.